Taifa letu linaelekea katika kipindi cha uchaguzi wa serikali za mtaa na uchaguzi mkuu wa mwaka kesho 2025. Sisi kama viongozi wa dini, lakini pia kwa kushirikiana na kamati za dini mbalimbali katika mikoa yetu ya Tanzania, tumeona tutoe wito kuwaita viongozi mbalimbali wote kwamba tuliombea taifa letu kabla halijaingia kwenye uchaguzi wa serikali za mtaa na kabla halijaingia uchaguzi mkuu mwaka 2025. Mwenyezi Mungu atupe viongozi bora, viongozi mahususi, viongozi wazalendo wenye moyo safi, tabia nzuri, wasiokuwa na malengo binafsi. Wakishachaguliwa, tukiwa tumeshawaombea sasa kabla hawajachaguliwa na wananchi, wakichaguliwa basi kila mtu awe na matumaini kwa Mungu kwamba hawa watu ndio tuliowaomba kwa Mwenyezi Mungu. Ndio maana tumejumuisha viongozi mbalimbali kutoka mikoa yote ya Tanzania na wote wamesha confirm idadi ya watu watakao kuwepo waliokwisha kujiandikisha tayari hawapungui chini ya 15,000 watakao kuwepo, na viongozi wakubwa watakao kuwepo wa vyama na serikali watakuwepo kwenye kongamano hili, na hata mbunge wetu Profesa Kitila Mkumbo atakuwepo, ambaye ni waziri. Tutakuwa pamoja naye. Tulikuwa tunaongea naye jana, ameconfirm akaniambia, Bishop, na mimi nitakuwepo hapo kama mwenyeji wao. Tumeongea na viongozi mbalimbali, tumeshatuma barua nyingi kwa viongozi wetu wote. Kwa hiyo utakuwa ni mkutano mkubwa wenye maudhui ya amani. Inawezekana uchaguzi ukamalizika kwa amani bila kumwaga damu, lakini inawezekana tukawapata viongozi bora tuliomwomba Mwenyezi Mungu atupe viongozi bora kuliko kuwaombea watu wakiwa madarakani. Tumeona tuwaombee watu wakiwa hawajaingia madarakani, ili watakaochaguliwa wawe ndio wale Mwenyezi Mungu aliyokusudia. Kwa niaba ya maaskofu wapenda amani katika taifa letu, sisi kama makanisa ya Ufunuo Tanzania tumeandaa kitu hicho kwa kushirikiana na viongozi wa makanisa mbalimbali katika nchi yetu, akiwepo rafiki yangu na Bishop Siso, Bishop Peter Rashid Abubakari na Shehe Osman Mkambaku. Na mashehe wengine wako njiani wanakuja hapa sasa hivi. Tumeona tuanze kwa kuanza ili kusudi tuwe tumekwisha kueleweka na wenzetu wakati wanaendelea, ili na wenzetu wakute wameshafika tayari kuondoa jam. Kwa hiyo tumeona Watanzania tuwaalike, tuwape wito huo, tukusanyike kumsifu Mungu, tumtukuze Mungu, kwa sababu tumejituma sisi kuita waimbaji wakubwa kwa maana ya kumsifu Mungu, lakini zaidi kuliombea taifa letu, lakini zaidi kuwaruhusu viongozi wetu wa serikali waweze kuzungumza na raia wa Tanzania watakao kuwepo kwenye kongamano hilo. Nimekuambia idadi ya watu watakao kuwepo hapo haipungui 15,000, haipungui, na tumeshajiandaa tayari. Tunawaomba ndugu zangu, wale wote wenye mapenzi mema na amani katika taifa letu, wanaohitaji kuombewa kwa ajili ya uchaguzi, kwa sababu mada kubwa kipindi hicho itakuwa ni kusisitiza amani zaidi, lakini pia na kumwomba Mwenyezi Mungu viongozi wote wa siasa, vyama vyote kwa ujumla wenu, watakaohitaji kuombewa, tutawaomba watume majina yao kwa namba zifuatazo. Watakaohitaji kuombewa kwa vyama mbalimbali watume majina yao kwa namba zifuatazo, ili wawasilishe mapema majina yao, sisi tuwaombee, kuliko kwenda kwa waganga wa kienyeji. Ukishindwa huko afu anze kulalamika, nimekatwa jina, nimekatwa. Umekatwa na nani? Hauwezi kukatwa jina lako kisha liweka mikononi mwa Mungu. Kama kweli wewe unahitaji Mwenyezi Mungu ahusike katika uchaguzi, katika kazi zako, katika kampeni za siasa, Mwenyezi Mungu ahusike zaidi, utatuma jina lako kwa namba zifuatazo ambazo nitazitaja hapa mbele: 0657 0657 000 888. Tutaombea Viongozi kuanzia wenye viti, madiwani na wabunge. Hiyo ndio siku tumetenga rasmi, tarehe 16 hadi tarehe 20. Siku mbili tu za maombi kuombea taifa letu, tarehe 16 na tarehe 20 mwezi huu wa 10. Kuwasisitiza watu wapende sheria za nchi yetu, lakini wapende sheria za neno la Mungu, waishi kwa amani ili wasikwazike, wasiteseke. Ukizuiliwa hiki, urare kwa usingizi wa furaha. Ukizuiliwa hiki, urare kwa usingizi wa upendo. Lakini pia kuwasisitiza viongozi wa serikali kuheshimu neno la Mungu, kuwapenda viongozi wa kiroho bila kujali dhehebu lako. Ukishakuwa kiongozi tu, ukishakuwa kiongozi wa jeshi la polisi, ukishakuwa kiongozi wa serikali, kuanzia mkuu, mjumbe hadi ngazi ya kitaifa, hakikisha wewe kwako dini yako ni Tanzania. Ndio dini yako, dhehebu lako ni Tanzania. Uhakikishe viongozi wote wa dini zote unawapenda. Ukisikia mwaliko huu, hata kama anayekutangazia sio muumini wa dhehebu lako au dini yako, hakikisha kwa sababu dhehebu lako na dini yako kuu ni Tanzania, ufike. Usipuuzie tangazo hili. Tunawaombea, tunategemea viongozi wote kuanzia ngazi za kitaifa hadi kwenye shina. Tumealika mpaka wajumbe wa serikali za mtaa, tumewaalika na barua tumezipeleka hadi wajumbe wa serikali za mtaa tumewaalika ili wafike. Tunawaomba wale ambao hawajapata mwaliko wetu watuwie radhi. Tumeona tutumie njia hii ya kutumia press kuwaalikeni wote sisi kama Watanzania. Kama mtu anaweza kutumia press akatukana na akajibiwa, sisi tumetumia press kuwaalika tarehe 16 na tarehe 20 tutakuwa na maombi ya kuombea taifa letu. Tunawaalika viongozi wote ngazi za kitaifa na hadi shina.
Naitwa Allen Siso, ni askofu wa kanisa la Methodist Tanzania na ni katibu mkuu pia wa kanisa la Methodist Tanzania. Tunaelewa kwamba kila kiongozi anainuliwa katika taifa ni Mungu anamuinua. Na sisi kama viongozi wa dini tunaelewa kwamba viongozi wote wanaochaguliwa ni Mungu amewaandaa. Na kwa sababu tuna uchaguzi wa serikali za mitaa, tunawahitaji viongozi waliochaguliwa, walioteuliwa, walioandaliwa na Mungu. Kupitia kongamano hili la maombi la siku hizi mbili zilizotangazwa hapa, tarehe 16 na tarehe 20 mwezi huu wa 10. Sisi kama viongozi wa dini kwa madhehebu yetu yote, katika Biblia Injili ya Mathayo mtakatifu mlango wa 18 na ule mstari wa 19, haya ni maneno ya Yesu mwenyewe. Yesu mwenyewe amesema, ninawaambia kweli, wawili wakipatana duniani, anaelewa, wawili wenu wakipatana duniani kwa jambo lolote, wakimuomba Mungu, Mungu atawapa. Tumefika mahali wa Tanzania tunapaswa kupatana kwamba tunawahitaji viongozi katika taifa hili la Tanzania, viongozi waadilifu, viongozi wazalendo, wenye kulipenda taifa hili na kulitakia mema, ndio tunaowahitaji. Tunawapataje kama taifa? Kama viongozi tunapaswa kuingia katika maombi, na viongozi wetu tunawapata hata kabla hawajachaguliwa, kwa sababu Mungu ndiye anayewaandaa, na sisi hatuwaoni, lakini Mungu anawaona. Na ndio maana tunamuomba Mungu atupe viongozi, na pale atakapotupa viongozi tutaendelea kuomba Mungu awape afya njema na hekima za kuongoza. Lakini kabla hatujawapata tunapatana Watanzania.
Nitoe wito kwa wajumbe wote wa kamati ya amani tushiriki katika kongamano hili muhimu la ambalo lina malengo ya kuombea nchi, kuwaombea viongozi wetu na kuombea amani katika kipindi hiki cha kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu mwakani. Ni jambo jema Kwa sababu mara nyingi wakati wa uchaguzi kunakuwa na viashiria vingi vya uvunjifu wa amani. Tutoe wito kwa Watanzania tushikamane, viongozi wa dini tushikamane kwa ajili ya kuliombea taifa letu amani. Tuungane na wenzetu wa Ufunuo kushiriki katika jambo hili la kuiombea nchi yetu amani. Na sisi kama viongozi wa dini tuendelee na jambo hilo mahala popote tulipo, katika nyumba zetu za ibada na katika shughuli zetu zingine. Tuiombee nchi yetu amani kuelekea katika uchaguzi. Tuzidi kuwa wamoja. Uchaguzi na tofauti yetu ya vyama na siasa visitutenganishe na wala visiharibu umoja, ushikamano na ushirikiano. Nchi yetu ni nchi ya amani, tuendelee kulinda amani ya nchi yetu. Vijana, wakina mama, wazee, watu wazima, wote tushirikiane kuiombea nchi yetu amani. Ni kongamano zuri ambalo litashirikisha watu wa madhehebu mbalimbali. Kwa hiyo sisi kama wapenda amani na mimi kama naibu katibu wa kamati ya amani, nawapongeza sana hawa walioanzisha hili kongamano ambalo ni Kanisa la Ufunuo chini ya Askofu Bendera. Kwa hiyo ni kuwaalika tu watu wote watakaopata nafasi, watakaokuwa na fursa hii waje tushirikiane katika jambo hili muhimu na adhimu kabisa la kuombea nchi amani, ili nchi yetu iendelee kuwa nchi ya amani.
Naitwa Bishop Dr. Peter Rashidi Sharif Abubakari. Mimi ni askofu mwanzilishi wa makanisa ya City of Glory Church International Tanzania. Lakini pia ni mkurugenzi mkuu na mwanzilishi wa taasisi ya maombi ya kuombea rais wa nchi na usaidizi wake, kwa ufupi inaitwa TAKULAWA. Awali ya yote ninamshukuru sana Mungu kwa sababu ya matendo makuu ambayo amekusudia kuyafanya. Lakini pia nimpongeze sana Bishop Daktari Paul Bendera, kila ambacho Mungu amesema naye kufanya kongamano kubwa kwa ajili ya kuliombea taifa la Tanzania. Hakuna kiongozi yoyote asiyependa maombi, hayupo. Kila kiongozi anapenda maombi. Lakini pia nanukuu kauli ya Bishop Daktari Paul Bendera, moyo wangu ameubariki sana kwa sababu amekaribisha watu wote wa kutoka BAKWATA, kutoka TEKI, kutoka CCT na CPCT na mtu yeyote aliye mzalendo na mzigo wa kuliombea taifa. Na kwa sababu pia tuna uchaguzi wa serikali za mitaa, hakuna kiongozi yeyote ambaye kwamba anaweza akafanya vizuri kama hajapitia kwenye maombi ya watumishi wa Mungu. Tunahitaji kwamba kila kiongozi ambaye kwamba anahitaji kuwania madaraka apitie kwenye mikono ya maombi. Lakini pia Bishop Daktari Paul Bendera ambaye ni muasisi wa makanisa ya Ufunuo ameomba kwamba wale wanaohitaji nafasi za kugombea watume mahitaji yao, majina yao, na amekwisha kutoa namba yake. Kwa sababu hiyo tumemaanisha kabisa tunapokuja maaskofu wa madhehebu tofauti kuwataka Watanzania kwamba tunaliombea taifa, na kanisa la Ufunuo Tanzania limeandaa zoezi hili. Namuelewa sana Bishop Daktari Paul Bendera anachokizungumza anakimaanisha. Watatokea watu wa kila mkoa na walio nje ya nchi ya Tanzania. Lengo ni nini? Kuliombea taifa la Tanzania. Ndio maana sisi wa Tanzania slogan yetu tunasema ni kisiwa cha amani. Yaani kizazi hiki ama tunasema new generation, watakushangaa sana kama unaanza udini, watakushangaa sana. Sisi tumekuwa kitu kimoja, tunamwambia Mwenyezi Mungu aweze kututia nguvu na kutuwezesha. Kongamano hili litakuwa tarehe 16 na 20 hapa Bonyokwa Kimara. Kwa sababu hiyo kwamba Watanzania wote mnakaribishwa.
Naitwa Maulid Salim Kidebe, Ni Sheikh wa wilaya ya Ubungo na mwenyekiti wa kamati ya amani wilaya ya Ubungo. Na wale ambao tuko hapa waandishi wa habari pamoja na jamii inayotutazama, tuko katika jambo zuri sana, jambo la kuiombea nchi amani, hususan suala la uchaguzi wa serikali za mitaa utakaokuja hivi karibuni. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuingie katika uchaguzi huo kwa amani na salama, na uchaguzi huo uende kwa salama na amani, lakini pia wale watakaochaguliwa wawe tayari kwa ajili ya kuhudumia jamii na kuwahudumia wanajamii ambao wanaishi katika mitaa yao. Lakini pia tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ajalie kila la kheri katika uchaguzi mkuu pia utakaokuja. Kwa hiyo hili ni kongamano linalotengenezwa kwa ajili ya kuombea nchi amani, hususan serikali za mitaa, uchaguzi uende kwa salama na amani, lakini pia uchaguzi utakaokuja kufanyika wa nchi nzima kwa ajili ya kuwatafuta wabunge na marais na rais na wengineo. Tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie kila la kheri, amani na salama. Watakaopatikana kama viongozi wetu basi waende nasi vizuri, watufanyie kazi inavyotakiwa na kama Mungu anavyotaka pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na jamii inavyotaka. Hayo ndio ambayo yametufanya sisi tukawa tuko hapa, lakini pia tunawashukuru hususan Mheshimiwa Bendera kwa kuandaa jambo kama hili pamoja yeye na wale alionao, jambo zuri hili jema la kuiombea nchi amani, na kongamano litakalokuja kufanyika katika siku za usoni pia liwe ni la kheri na amani, na insha Allah na sisi pia nasi, mimi nikiwa kama mwenyekiti wa kamati ya amani na Sheikh wilaya ya Ubungo, na muomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jambo hili lifanikiwe kwa asilimia zote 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 zote, na nia zetu zitimie. Hakuna kitu kama amani.